Katika ziara yake ya kwanza nchini Botswana kama naibu rais, Profesa Kithure Kindiki alifanya mazungumzo na Rais wa Botswana Duma Gideon Boko. Mazungumzo hayo yalilenga kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili kiuchumi. Kindiki alibainisha haja ya kuangazia athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile mafuriko makubwa na baa la njaa yanayoitatiza bara Afrika.
Botswana zimeendelea kuimarisha uhusiano wao wa muda mrefu kupitia mazungumzo kati ya nchi zote mbili katika ziara ya Naibu Rais Kithure Kindiki nchini humo. Mazungumzo hayo yakiongozwa na Naibu Rais kwa niaba ya Rais William Ruto na Rais Duma Gideon Boko wa Botswana yalidhihirisha dhamira ya nchi hizi mbili kushirikiana katika maeneo kama mabadiliko ya tabia nchi, biashara, utalii, elimu, afya na nishati mbadala. Kenya ambayo inathamini Botswana kama mshirika ilisisitiza athari ya mabadiliko ya tabia nchi kwenye usalama wa chakula, kilimo na ustawi wa nchi kwa jumla. Naibu Rais Kithure Kindiki alibainisha kuwa kwa muda sasa ulimwengu umekuwa ukishuhudia athari zinazoletwa na mabadiliko ya tabia nchi kama mafuriko makubwa, njaa na kuhama kwa watu kwa athari ambazo sasa zinazidi usalama wa chakula pekee na kuongeza tisho kwa uhai wa binadamu.
We are looking at, even as we look at complex security threats like terrorism and organized crime, climate change is no longer in the view of President Ruto. It's no longer a food security, agriculture, humanitarian matter. It's a national security, international security problem.
Maeneo mengi muhimu yaliyojadiliwa ni pamoja na biashara ya kahawa na chai, ufugaji wa ng'ombe, kilimo cha mboga na maua pamoja na amani na usalama wa kikanda. Aidha, Kenya iliwasilisha ombi lake la kuungwa mkono na Botswana katika kumpigia debe Raila Odinga kwa nafasi ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Kwa sasa zaidi ya Wakenya 1,200 wanaishi na kufanya kazi Botswana, wakichangia katika sekta ya utawala na elimu.